Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunawakaribisha katika ibada hii, ibada ya Jumatano ya Majivu, na ibada ambayo kwayo tunaanza rasmi majira ya Kwaresma, na tunaongozwa na wazo kuu linalosema rarueni mioyo yenu. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tuimbe wimbo wa 91. Wimbo wa 91. Tazame Yesu mfalme wa amani, aliyeubeba msalaba bila aibu. Aliacha furaha na utukufu, akanyenyekea mpaka mauti, Sasa ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha kifalme cha Mungu. Mfalme huyu alikukomboa kutoka mauti na kaburi, akakuvika taji ya neema na msamaha. Bwana yu karibu na wanyenyekevu wote, wenye roho za kutubu anawasikiliza. Hivyo tumkaribie kwa unyenyekevu na imani, tukitubu dhambi zetu kwa maneno haya. Tutubu tukisema:
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Kwa hiyo, Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nilijua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Ee Bwana, unirehemu. Amen.
Ndugu zangu, Mungu Mwenyezi kwa mwenye rehema ambaye kwa upendo wako usiopimika ametuhurumia katika mwanao Yesu Kristo, anatupa kwa njia yake msamaha wa dhambi na kutukirimia uzima na heri. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana hiyo Mungu ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tutaimba jinsi tulivyosimama, tutaimba wimbo wa 83 mafungu matatu ya kwanza.
Leo tunapoanza njia hili la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunatafakari juu ya njia hii ya msalaba ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaiendea. Waimbaji kutoka katika kwaya zote, kwaya zetu zote zimewakilishwa hapa madhabahuni, watatutafakarisha tutafakari kwa pamoja juu ya mateso na njia ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu.
Jumatano ya Majivu ni siku ambapo jambo jipya linatokea maishani mwetu. Ni siku tunapoanza kutafakari juu ya furaha tukilinganisha na tendo la ukombozi lililotokea siku ya Pasaka. Bwana anatuumbia jambo jipya katika maisha yetu. Tunaunganishwa na Mungu kutokana na damu ya Yesu pale Kalvari.
Leo tunaanza siku 40 za kutafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu. Tunaanza kupamba vitambaa vya urujuani. Hii ni rangi ya toba, utakaso na unyenyekevu. Kwa toba, utakaso na unyenyekevu, tunaitwa kutubu dhambi zetu, tuimarishe mahusiano yetu na Mungu.
Leo ni siku ya majivu. Majivu hayana faida kubwa kwa matumizi ya mwanadamu, lakini tunajifunza kutokana na majivu haya. Majivu yana rangi ya kijivu.
Wataalamu wa rangi wanasema kuwa rangi ya kijivu ni rangi ya hofu, ni rangi ya woga na ni rangi ya kutokuweza na kushindwa, ni rangi ya huzuni. Wapo watu ambao wanahisi hali hiyo katika maisha yao. Wanahitaji nguvu ya Yesu ya ushindi, ile iliyotokea pale msalabani. Tumwombe Mungu atusaidie ili tuupate ushindi utokanao na msalaba wa Yesu. Tushinde hofu, woga na kushindwa kwetu. Yesu atujalie ujasiri wake kama alivyoendea msalaba bila woga.
Majivu ni uchafu na takataka.
Kuna muda maishani mwetu ambapo tunajihisi kuwa wengine wanatuona kuwa ni uchafu na takataka, nasi pia hujiona kwamba tuna dhambi nyingi. Mungu atuhurumie, tujue kuwa dhambi zetu sio kubwa zaidi ya neema ya Mungu. Mungu atutakase na atuinue kama alivyoinuliwa Mungu pale msalabani.
Majivu ni mabaki ya kuni na moto.
Hii inatukumbusha kwamba sisi hatutabaki jinsi tulivyo, tutabadilishwa Bwana. Mwanadamu atatoweka hapa duniani, mazuri yote na ubora wote wa dunia utatoweka, mambo yetu yataisha. Hivyo Bwana Mungu atujalie kuhesabu siku zetu hapa duniani kwa busara na hekima, tujue maisha ya hapa duniani ni matayarisho ya maisha yetu ya mbinguni. Mungu atujalie tufike huko.
Niwaalike sasa ili tutafakari kila mmoja wetu atakavyoweza kutembea katika njia hii ya Kwaresima ya mwaka huu wa 2026. Bwana Mungu atusaidie kutafakari vyema juu ya maisha yetu. Bwana atuwezeshe kufunga vyema inavyompasa Mkristo. Alama ya mdomo.
Mimi nitafunga yote yahusuyo maneno yatokayo kinywani mwangu, nipunguze maneno yasiyompendeza Mungu na yale yanayowaudhi ndugu zangu. Mungu anisaidie nimsifu na kumtukuza Mungu, nihubiri neno la Mungu bila woga, maneno yangu yawe chachu na faraja kwa wengine.
Alama ya jicho.
Mimi naomba Mungu ayaongoze macho yangu yasifurahie yale yasiyompendeza Mungu. Macho yangu yaone uzuri wa Mungu. Mungu anisaidie kutumia macho yangu ili nione haya, nijione mimi ni na makosa yangu badala ya kuona na kulaumu wengine, niwe tayari kutubu. Macho yangu yamuone Mungu akinihudumia na nifurahie matendo ya Mungu. Niushangae ukuu na uzuri wa Mungu katika uumbaji wake.
Alama ya sikio.
Mimi nitayafunga masikio yangu ili niyasikie yale yanayoniweka karibu na Mungu. Mungu nisaidie.
Nipate kusikia yale ambayo Mungu anaweka moyoni mwangu kwa ajili ya uzima wangu. Niweze kutafakari yale ambayo ninaambiwa na wengine ili wewe upewe heshima. Niwe na hali ya kujali na kutii neno la Mungu katika maisha yangu pindi ninapohubiriwa.
Alama ya mkono.
Mimi niongoze mikono yangu ili isitende dhambi Mungu katika maisha yangu. Tuliza mikono yangu ili itoe heshima na utukufu kwa Mungu. Tumia mikono yangu katika kuwahudumia wenzangu. Funga mikono yangu katika maombi, kimwita Mungu ili atende yampendezayo.
Alama ya mguu.
Mimi naifunga miguu yangu ili isikimbie kuingia katika dhambi. Nijalie kupumzika ili niuone ukuu na uzuri wa Mungu katika maisha, kutembelea wahitaji na kuwahudumia wote wanaokutegemea, kutembea na Yesu katika njia ya msalaba.
Kufunga kuzuri ni kuachana na yale matazamio na matamanio yako na kumtazama Bwana wetu Yesu Kristo katika mateso yake. Mateso ya Bwana Yesu yadhihirike katika maisha yetu. Amen. Na sasa tutaimba wimbo wa 81, wimbo wa 81 tunapojiandaa kwa ajili ya neno.